Idara ya sayansi na siasa katika Chuo Kikuu cha Howard iliandaa mdahalo kujadili hali ya Haiti na hatua ya Kenya kutuma maafisa wa polisi nchini humo. Wakati wa mjadala huo, naibu balozi wa Kenya na wataalam mashuhuri waliangazia azimio la Umoja wa Mataifa linaloipa Kenya mamlaka ya kuongoza kikosi cha kimataifa katika Jamhuri ya Haiti kinacholenga kushughulikia masuala ya usalama visiwani humo.
Back in around 2014,
Miaka ya nyuma ya 2014 tulikuwa na polisi wapatao 16,000. Sasa hivi tuna chini ya 10,000. Nini kilitokea? Wengi wao wameondoka nchini kwa sababu ya masuala ya kiuchumi, lakini wale ambao bado wapo wanahitaji kuimarishwa, wanahitaji mafunzo zaidi. Hivyo ujumbe wa Kenya utatoa msaada wa ziada ambao polisi wanahitaji ili kufanya kazi yao.
police needs in order to do their work.
Tangu Kenya itangaze nia yake ya kupeleka maafisa wa polisi Haiti, mashirika ya kiraia na wanaharakati wa haki za kibinadamu katika taifa hilo la Caribbean na Kenya wamepinga hatua hiyo. Majadiliano hayo katika Chuo Kikuu cha Howard yalitoa uchambuzi wa kina wa athari za kisiasa, kiuchumi na kijamii kuhusu hatua ya Kenya kupeleka maafisa wake.
Yes, security is an issue, but
Ndiyo, usalama ni suala kuu, lakini mna mipango gani? Mtafanya nini mara tu mtakapopata operesheni hii? Mtadhibiti vipi? Kwa hivyo watu wengi wanaona hii kama njia ya kiongozi wa sasa wa Haiti kuendelea kudhibiti na kuwa madarakani na kusiwe na uchaguzi na hafanyi lolote na bunge. Ndivyo inavyoonekana.
not do anything with the parliament.
Lakini je, ipi changamoto kuu ambayo huenda ikawa kikwazo kwa maafisa hao wa Kenya?
Very much favors an intervention and
Brian Ellsworth ni mwanahabari wa kujitegemea ambaye aliangazia taifa la Haiti katika taarifa zake na alikuwa na haya ya kusema.
So right now, the situation that you have on the ground is that the capital, Port-au-Prince, is basically surrounded by various different groups of gangs.
Hivi sasa hali ilivyo nchini Haiti ni kwamba mji mkuu wa Port-au-Prince kimsingi umezungukwa na vikundi mbalimbali vya magenge, na haya ni magenge ambayo yanashirikiana na yana aina tofauti za vurugu na njia za kudhibiti wenyeji na idadi ya watu, na hivyo sasa wana nguvu, wanavuruga shughuli nyingi za msingi za kila siku.
And these are gangs who have wars with one another, and they have various different types of violent ways of controlling local populations. And they now are so powerful that they disrupt most of the basic day-to-day activities.
Nobody was forced into it. But now from a Kenyan perspective, why?
Mjadala huo uliwahusisha wanafunzi ambao walipewa fursa ya kuuliza maswali. Hata hivyo, baadhi ya wanafunzi waliohudhuria mjadala huo walieleza wazi kuwa maswali walioyauliza hasa kwa naibu balozi wa Kenya David Gicheru hayakutoa majibu waliyoyatarajia.
Police going out there. Yeah. I'm just saying the police that will be sent out of Kenya.
Nilimuuliza balozi kwamba kwa nini Kenya inaweza kufanya askari ya kimataifa kwa Haiti, kwa sababu nchini Kenya wana askari moja kwa watu 1,150, na Umoja wa Taifa inasema kwamba tunahitaji askari moja kwa kila 450. Kwa hivyo nilishindwa kujua kwa nini Kenya inaweza kuwa askari ya kimataifa kwa nchini ya Haiti wakati wa vurugu.
Kwa rasilimali chache, polisi wa Haiti wamekuwa wakipambana na magenge yenye nguvu ambayo sasa yanakadiriwa kudhibiti sehemu kubwa za nchi. Rais wa Kenya William Ruto alishuhudiwa kutiwa saini kwa mkataba wa kuanzisha uhusiano katika operesheni ya Kenya nchini Haiti, maafisa hao wakitarajiwa kuelekea Haiti mwakani. Hubbah Abdi, VOA, Washington.